Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Tunaendelea kuzungumza mawili matatu bwana, ambao ameweza kuibuka baada ya kuweza kutoa albamu yake ya High School.
Mm. Yep. Mm.
Kuna huu wimbo wa Usia.
Yeah.
Usia bwana umeweza kuleta kidogo gumzo na tumetoka kukuletea kitu ambacho Kalima Story kaweza kukisema kwamba ni baada ya Harmonize kusema mwambieni huyo paka anajiita chui ambaye ni Rayvanny sasa aache kuingilia ugomvi ambao chanzo chake hakijui.
Anajiita chui. Sawa sawa. Mm.
Unaona bwana, sasa ndo kajaribu kuelezea wewe kwamba bwana Rayvanny inawezekana chanzo chake akawa anakijua kwa sababu walikuwa pale wote, alafu kipindi Harmonize alikuwa katika harakati za kuweza kujiondoa pale WCB, kila kitu alikuwa anamshirikisha nani?
Walikuwa pale. Mm. Rayvanny.
Rayvanny. Kwa hiyo inawezekana chanzo akawa anakijua, lakini vile vile watu wanazungumzia pia hapa mwanzoni hapa Harmonize alipokuwa anaanza kuimba kwenye wimbo wa Usia, baada ya kuimba hiki kipengele hiki, tukisikiliza hapa, kuna kipengele hapa,
Mm. Sawa sawa.
Ila nguvu sana.
nasikia hapa anasemaje
Watoto wangu nye, mimi baba yenu,
nyimbo nani hizi unakumbukaga za utotoni totoni, watoto wangu we, mimi baba yenu,
Mm. Hey, mimi baba yenu. Hey.
nina nguvu sana za kuwata simba. Simba na makali yake yote, akimwona tembo anachimba.
Mm.
Kwamba simba
Na makali yake yote akimwona simba anachimba, maana akimwona tembo anachimba, maana yake anakimbia.
akimuona tembo manake
Kimbia vibaya sana. Kwa hiyo yani yeye ule wimbo kaugeuza, sisi kwa tunaimba kwamba simba sina nguvu tena za kumuua simba, lakini yeye nina nguvu tena za kumuua simba.
simba na makali yake yote akimwona tembo simba na makali yake yote.
Simba na makali yake akimwona tembo anachimba.
Nina nguvu sana za kuwata simba. Simba na makali yake yote, akimwona tembo anachimba.
Mm. Kwa sasa hivi akimwona akina Mondi akiliona lijeshi wanachanganyikiwa kabisa, ah, namna gani tena huyu?
Harmonize bwana
Mipango ya show moja na afu hivi hivi serikali inajuaga.
kwamba
Mbona siku hizi sionagi hata yale majukwaa ya kiserikali serikali ya Harmonize, siku hizi namuonaga Alikiba tu jukwaa moja na Mondi. Zamani sasa hivi Harmonize juzi hapo kwenye uzinduzi wa Sesa alikuwa ni Alikiba na Mondi. Harmonize siku hizi hawekwi karibu na Mondi, wenda na ndo kuchimba Mondi. Zakawa panga zakapanga za lula za mimi nataka niende sehemu fulani. Analiogopa lijeshi.
Ila hainivimbishi kichwa.
kwamba hata kama jamaa ananikimbia lakini sivimbi,
Ananiogopa lakini mimi sivimbi. Na hata hatulingi na hatujidai.
hatujidai.
Yaani licha kwa sisi ni wakali lakini hatuvimbi. Hatari sana.
Sasa Kalima Story bwana akaja akasemaje? Akasema baba yetu ana nguvu ya kuua hata simba. Simba na makali yake yote akimwona tembo anachimba. Harmonize ukorofi huo.
Ukorofi huo, ukorofi huo. Kwamba sasa hivi mambo sio mambo. Jamaa ameamua arusha kagoma kamoja kakawatetemesha kidogo, mtetemeke.
Lazima kwenye album lazima
Lakini lazima kagoma kakuongelewa kwa sababu nyimbo zote dunia si nini nini lazima itokee moja. Unacheka si ngoma inaongelewa sana ni hapa ya vijembe vijembe. Inawezekana ndio imetembea sana
Na ndio iko trending namba 19.
katika nyimbo zake zote. Unaona? Unaona sasa ni ngoma ambayo watu baada ya kuona vichambo na wanasema kama tukasikize kaimba nini. Kila mtu hata Rayvanny ukuta anasikiliza. Kaimba sehemu gani? Ngoja kaisikilize. Mondi mwenyewe kaisikiliza. Yaani wote ya ile mdomo.
Lakini pia kuna ya Ibra ambayo ya mdomo wewe.
Yaani si ndo mle mle tu. Yaani mle mle tu yani zile zote.
Ndio ziko iko 17 ile.
Kwa hiyo unaona zinafanya vizuri kwa sababu zina vitu ambavyo wanataka kujua kama wameimba nini. Lakini unakuta zile nyimbo ambazo ni kali za kina Sarkodie, kuna ile ngoma nimesikia kwa Angela moja, ngoma moja makini sana.
Alafu mbona Angela amemnyima nafasi hivyo?
Kapewa nafasi ndogo sana labda
Alinige katika uwezo wake.
au si unajua ndo alikuwa
Alafu unajua ni zote, yani ngoma zote ambazo Harmonize anamshirikisha Angela ni kidogo sana.
kwa ni kidogo sana. Au kwani hii albamu alikuwa sasa kama Angela amekuja mwaka jana eh?
Album hainaga manda, yani kila siku inaboreshwa.
Album sitoka ilikuwa inatakiwa itolewe mwezi wa 10 mwaka jana.
Kila siku inabora. Alikuwa muongo yule.
Kwamba Oktoba new album.
Huyu hapa akaja akasema huyu ni mpumbavu kweli. Sasa huo mziki ndo uende international. International ipi labda? Ya Mtwara labda.
Watu wanakuambia tuzo utakuwa unazisikia tu kwa watu wengine. Album gani unatoa yani eti Grammy anza kufikiria ni chambo. Yani Grammy baada ya kufikiria kutoa zawadi kwa watunzi walio bora anza kufikiria mtu anamwambia Simba anachimba si ni nini, atoe tuzo. Lakini hizo nyimbo ni miongoni mwa nyimbo. Kuna albamu hata ukisikiza nyimbo albamu za watu wengine lazima kuna nyimbo moja ambayo yenyewe ni ya maisha yake tu, hata anajisifia tu unajua. Kwa hiyo na hiyo ameamua tu kurusha vijembe hapa na pale, maisha yaende kama kawaida.
Kwa sababu kwamba hii ndo sababu ya hawezi vuka mipaka ya Uganda na mziki wake.
Hawezi kuvuka mipaka ya Uganda, ya Tanzania Uganda. Mwisho anaishia Uganda tu.
Yani Uganda bora.
Kutoboa kwenda hata yani huko uwezi. Kwenda nchi zingine uwezi, unabaki pale pale tu unapepea pepea. Atafika, ashafika duniani huko. Ashafika. Jana nilikuwa namsikia kidogo live nini, alikuwa anaongea na akasema kwamba Watanzania hatujafikia kiwango cha kujimodify kwamba mimi na Marekani najaza watu wengi
Na alisema yani hakuna Mtanzania anayejaza watu 1000 Marekani.
zaidi ya kupata eti 1000 Mtanzania msanii wa Bongo 1000. Hakuna kitu kama hicho. Tudanganyana tu. Kwa wale wa Mondi ambao tulikuwa tunaona wale wanacheza kwenye 200, 300, 400. Yaani darasa hadi kama mwanafunzi ya darasa la kwanza yamejaa yote. Nini unajua siku hizi wanafunzi wanakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo maana yake alikuwa anaangalia show zote sasa kama hakuna. Mondi kwa maana yake alikuwa anacheza kwenye watu 200 nini. Lakini ni wengi.
Sasa kwamba nilitaka nishangae kwenye albamu yake asiweke majungu. Lo, anasema hapo japokuwa Alikiba kafundisha namna gani albamu inatakiwa iwe, lakini hataki kuelewa, anapenda majungu tu. Anasema tutampeleka kwa Khadija Kopa ili akafunzwe vizuri mipasho. Kwa sababu kwamba mara simba mara chui, ngoja Zuchu afanye yake kesho sasa. Huyu hapa anasema kwamba watoto hawawezi kuelewa. Anasema kwa hiyo endeleeni kusikiliza watoto wenzenu. Kwa sababu kwamba hapo muongelea mwimbaji wa mziki wa nje brother. Kwamba hapo umeongelea mwimbaji wa mziki wa nje brother. Hii ni Tanzania. Anasema hakuna mtu anayeimba fact kama Harmonize. Anasema huyu kijana ni hatari. Kama wewe ni shabiki wa Diamond, mbona hujamtolea mfano yeye na umemrukia Wizkid? Ongelea Tanzania brother, hapa sio nje. Naona huyu hapa yeye amekuja na kusema kwamba ndio maana Watanzania hatuwezi kuwafikia kina Wizkid.
Wakamwambia watu wengi wanasema yani kweli tutafika mbali kweli kama kwa muziki huu kweli. Tupambane na kina Burna Boy. Sio kupambana na kina Burna Boy wa nini? Wewe tufanye muziki wako na wewe.
Unasema kwamba mziki wa bongo nowadays hauna hata ladha. Umeshakuwa wa vijembe, pana mashindano yasiyokuwa na faida. Anasema sasa hii ndo nyimbo gani jamani?
Haijakaa.